Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Mr Pimbi amenyosha mikono nyimbo mpya ya Diamond Platnumz amenyosha mikono kwa sababu tunaona siku ya juzi aliiponda ngoma hii na kusema kwamba ni wimbo wa kawaida sana. Alikaa kimya muda mrefu tangu atoe ngoma na ilikuwa ni collaboration au sio, ngoma iliyopita. Ukiangalia gap sasa, na ilikuwa Diamond alitakiwa aje na comeback ya nguvu. Sasa kumbe Simba alikuwa na mipango mingine ambayo ingefanya hawa haters wake waweze kukubali uwezo wake. Sasa alichokifanya Diamond, ametoa video kali, ametoa video kali kiasi kwamba video hiyo inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz amewafunga midomo wabaya wake, au sio bwana? Amewafunga midomo wabaya wake akiwemo Mr Pimbi ambaye alisema kwamba ni nyimbo ya kawaida. Ye Mr Pimbi anasema kwamba kiukweli ukiwa unamsema Diamond kiukweli inabidi uwe na break kidogo, kwa sababu jamaa kukuprove wrong ni kitu cha dakika chache sana, kwa sababu ukiangalia ni kwamba ukiangalia jinsi ambavyo Diamond pamoja na wasanii wengine hawawezi kuprove wrong, kwa sababu tunaona video imekuja ghafla sana na inafanya vizuri, na video ambayo kiukweli watu hawakutegemea kuona jamaa atakuja na video kali namna hii. Na nazungumzia video inatulizana ambayo ni video mpya ya mapenzi kwenye msimu huu wapendanao, yani Valentine. Sasa basi video hii kwanza ukienda kuitazama katika upande wa YouTube, upande tu wa YouTube, ngoma hii ina jumla ya viewers mpaka sasa maana ameachia siku ya leo, yani video hii bana ngoma hii ndani ya masaa 6 na jumla ya viewers 180,000 ndani ya masaa 6 tu, na tunaona huku like video ikiwa na jumla ya 528,000 ndani ya siku 2. Kwa hiyo tunaona Diamond amewekeza zaidi kwenye mziki na amehakikisha kabisa kwamba anawaletea watu kitu ambacho roho inapenda. Sasa ukija sasa kwa upande wa Mr Pimbi, Mr Pimbi amegusia swala la Diamond kwamba ni mtu ambaye kiukweli ameweza kuprove wrong kwamba yeye ni GOAT, greatest of all time, manake yeye ni talanta ya muziki wa Bongo Flava, hakuna mwingine ambaye anaweza kufanya kitu kikubwa kama hiki. Akaandika mdomo koma, hii video ya Diamond kiboko, tuliosema wimbo wa kawaida tumesutwa, aibu zimetujaa usoni. Unaona, kwa hiyo tunaona Mr Pimbi kiukweli amenyosha maelezo, amenyosha maelezo kabisa na kusema kwamba hakutarajia hata kidogo kuona video kali kama hii. Ni video ambayo kiukweli imesheheni vitu vizuri. Amepangilia vitu vyake vimeenda sawa sawa kabisa. Kwanza kabisa video vixen wametulia, wanacheza cheza kwenye jumba fulani hivi. Diamond amevua kifua na amevua shati, kifua kiko wazi, lakini pia tunaona kiukweli kila kitu kimeenda on point, yani kila kitu ni top notch. Sasa hayo ni maneno ya Mr Pimbi na kusema kwamba video ni kali sana, na Diamond amefanya mpaka wale ambao wanasema nyimbo ni mbaya kuipenda sasa nyimbo yenyewe. Yaani kuna wakati mwingine ni kwamba unasema audio ni mbaya, lakini msanii anaweza kafanya video ukaipenda audio. Yaani video ikiwa kali, maana yake utakuja kusikiliza audio utake usitaki, na ndio kitu ambacho amekizungumza Mr Pimbi kwamba yeye ameanza kuipenda ngoma hii baada ya video hii mpya kutoka. Manake video imebeba vitu vizuri sana kiasi kwamba mtu anasema anyway ngoja nisikasikilize audio, maanake audio ni nzuri sana. Kwa kupitia ile video watu wata streams katika digital platform. Hapa nazungumzia Audiomack, Boomplay, Spotify, iTunes, kote huko watu wataenda kustream, na kiukweli ngoma hii itafanya maajabu mwezi huu wa wapendanao, kumradhi, mwezi wa Valentine. Sasa baada ya maneno ya Mr Pimbi kusema kwamba amekoma na kiukweli anawaomba radhi kwa maneno yake kwamba ameamua kunyosha mikono kuhusiana na Diamond kutoa ngoma kali. Maoni ya mashabiki ilikuwa kama ifuatavyo. Mmoja kaandika, Pimbi nilisoma naye noma sana. Mwingine sema na bado mtazalilika sana. Mwingine sema tulia, dawa iingie vizuri, inabidi tulie. Sometimes Huyu Mr Pimbi ni kwamba alikuwa ameongea kitu fulani kwamba nyimbo ni mbovu, lakini sasa tunaona mmoja akasema kwamba wimbo ni mbovu, wewe kuropoka tu, huyo ni fundi. Tatizo Diamond ana watu wengi wanaopromote nyimbo zake, yaani ana watu wengi ambao wanapromote ngoma zake, ni wengi sana. Mwingine sema mimi nilijua tu umeyatimba. Mwingine sema uwe sasa unapunguza fujo kwenye kazi za Simba, yaani upunguze fujo. Ukileta fujo unapotea. Mwingine sema akaone washakalipa kanabadilisha, yaani wamekalipa, manake amepewa pesa. Amepewa pesa na Diamond, na ndio maana tunaona anabadilisha maneno, tofauti na yule ambaye juzi alikuwa amenyoka. Mmoja sema wewe nenda video mbovu. Mmoja anasema kwamba huyu ni Simba. Mmoja anasema kwamba unafiki ni dhambi kubwa. Mtu mfupi acha njaa, ongelea copy and paste. Mwingine anasema kwamba eti jifunze wewe unaropoka sana kaka, ila Pimbi umenona mashavu. Sasa ukiachilia mbali na hizo comment, kuna maoni aliyatoa juzi tu hapa na kusema kwamba hii ngoma kwa kweli ni video ya kawaida, nani nyimbo ya kawaida. Akasema wimbo wa Diamond tulizani ni mbovu, yani mbovu haswa, hakuna kitu, mimi huwa sing'ati maneno. Na tunaona katika maneno yake watu wakaja wakasema baada ya siku 30 njoo nikuulize, je, ni wa kawaida? Baada ya siku 3 njoo nikuulize, je, ni wa kawaida au ni mkali? Baada ya siku 3. Sasa siku tayari ishatimia ambayo ni leo. Ehe, je, bado ni mbovu au ni mkali? Jibu ni mkali. Ngoma ni kali. Hii nyimbo unaielewa ukiwa in love. Sasa wewe Pimbi una mwanamke gani? Mwingine akasema kwa kipindi hichi nyimbo za Diamond nzuri ni Msumari. Hizi nyingine za kawaida Zuchu na hiyo bado nakupenda wala sio nzuri. Mwingine anasema kwamba jana uliniambia. Mwingine akasema siwezi kusoma hiyo comment, ni mbaya sana. Kwani wewe ni nani kusema vibaya au vizuri? Una elimu gani ya muziki? Kumbe tuijue. Uimbe tujue. Mwingine akasema hapa kwamba wewe mpuuzi kweli. Kwa hiyo unachotaka ni kwamba nyimbo utakayoipenda ndio tuipende na sisi, sio? Hii ngoma mbona ni kali sana, mshamba mmoja. Mmoja anasema kwamba haya kabisa melody zinafanana kama za King Kiba. Wengine anasema kwamba ngoma hii imekopi, wengine hivi. Lakini ngoma kali, ngoma kali. Mmoja anasema kwamba yani huwezi kulinganisha Darasa la Saba ya Mbosso. Huyu anaimba. Mwingine anasema usilazimishe kwako ya wewe kwetu nyimbo ya taifa, au sio? Kwa hiyo watu wengi wametoa maoni yao. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.